Katika masuala ya kuhudumia jamii, fedha za serikali zinapofikishwa maeneo yenu, zisimamieni kwa uaminifu. Mafundi na mnaowachagua kuwasaidia kazi au kufanya hizo kazi, mafundi wawe ni mafundi wanaojielewa. Hapa tulipo, shule hii iliwahi kutolewa maelekezo kwamba wale wote waliojenga darasa chini ya kiwango walishaamriwa, amri ilitoka halali kwamba warudie, si ndio? Amri halali ilitoka. Kamati wako wapi waliohusika kwenye ujenzi huu? Wapo?
Walishaondoka wale.
Walishakufa wote?
Wako hapa, wapo akina mati huyu wa mati kwa Magori hawapo, Magori Matikuma si
Ilivunjwa ile kamati. Hawa.
Wao sio walikuwa kamati
wako hapa,
Walikuwa enzi hizo.
na walikuwa wasimamizi wa hizo fedha. Kamati hiyo ina mwenyekiti wake,
Ilikuwa na mwenyekiti ndio.
ilikuwa na sijui mtunza siri na nani wake, si ndio?
kila kitu ilikuwa imekamilika.
Eh,
Hiyo kamati yote kamata, huyo fundi atafutwe, kamata. Fedha ya serikali hailiwi. Kwa nini wamekataa kutekeleza amri halali ya kukamilisha jengo tena kwa utaratibu mzuri? Hawataki, alafu wanajifanya kwamba hawapo, fundi hayupo. Huyo fundi nani aliyemleta fundi? Si ni wao?
ni kamati.
Si ni kamati?
Eh.
Kamateni au kamati, mtendaji, kamateni au kamati, fundi atapatikana tu na nyumba itatengenezwa. Kamata au kamati wote, kamata weke wewe na mgambo, kamata kabisa, tunashughulika nao ili mpaka hayo mambo yakamilike. Tufanyeni mambo, tusifanye haya mambo kwa kukariri, tufanye mambo kwa uaminifu. Tunapotoa fedha kidogo kusaidia nyinyi mnaounda, kama imeundwa na wananchi, wa viongozi wa wananchi mpo, leteni watu wanaoweza kusimamia kwa uweledi na matokeo kuonekana. Lakini kama unaweka watu wanaokuja kuharibu, kufuja au kula zile fedha, kuharibu utaratibu, hao watu hapana. Huu sio wakati wao. Hatuna muda huo hivi sasa.
Watafuta wote wale waliokuwa wakihusika na tutawachukulia hatua stahiki zinazotakiwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaitendea haki mali ya serikali walioiharibu wakati huo. Mimi naomba wananchi wamuunge mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kusapoti katika shughuli za wananchi na hasa ujenzi wa miundombinu ya madarasa katika shule zetu za misingi na sekondari ili watoto wetu waweze kufaidi elimu bure inayotolewa na serikali yetu.
Wito wangu kwa jamii, jamii iweze kufata utaratibu unaofuatwa katika pesa ya serikali ili kuweza kukamilisha majengo na yaweze kudumu kwa muda mrefu, kwa sababu hiyo ni pesa ya serikali ili kuweza kuhudumia jamii ya kizazi kilichopo na kinachokuja.
Majina naitwa Flora Israeli, mtendaji wa kijiji cha Iyenje. Kwa siku ya leo napenda kumpongeza mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Rorya kwa kuweza kututembelea kwa ajili ya kuangalia miradi inayoendelea katika kijiji chetu. Katika hilo pia ametoa maagizo watu ambao wamefoji mali za serikali au wametengeneza chini ya kiwango vyumba vya madarasa wakamatwe na wachukulie hatua kwa haraka.
Kwa jina naitwa Geoffrey Mbilinyi, ni CEO wa GNM Cargo ambao ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Kwa kifupi, kampuni ya GNM Cargo imeanza mwaka 2010 ikiwa na ofisi nchini China, mji wa Guangzhou, na Tanzania, mji mkuu wa Dar es Salaam. Baadaye tukaja tukafanikiwa kufungua ofisi nyingine nchini Uganda. Kwa kipindi hicho tulianza na wafanyakazi nchini China, tulikuwa na wafanyakazi watano, na Dar es Salaam tulikuwa na wafanyakazi mmoja. Tukaja Uganda tulikuwa na wafanyakazi kama watano. Lakini kufikia sasa hivi GNM Cargo tuna wafanyakazi zaidi ya 200. Kwa hiyo tumeweza kuwahudumia wateja wengi sana kwa wakati mmoja.